بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 7 mwezi wa Ramadhani mwaka 1440, katika darsa ya risala 10 qawaid fi tazkiyat an-nafs الشيخ الفاضل عبد الرزاق ابن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tulianza katika kikao kilichopita alqaidatu al-ashira, msingi wa 10 katika misingi 10 aliyoitaja rahmatullahi hafidhahullah, inayofungamana na kuitakasa nafsi, ma'rifatu an-nafs, mwanadamu kuitambua na kuijua nafsi, kwani katika kuijua nafsi akaifahamu umfanyia sahali katika kuitakasa nafsi yake. Na pia katika kikao cha jana akataja Sheikh hafidhahullah katika msingi huu mifano miwili ambayo wanawavyuoni wameitaja ya hii nafsi. Tukasoma mfano wa kwanza aliopiga al-Imam Al-Ajurri rahimahullahu ta'ala, na leo kama tulivyoahidi kwa insha Allah ta'ala tutasoma mfano wa pili aliopiga al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala. قال حفظه الله: المثال الثاني ضربه الإمام ابن القيم رحمه الله. قال: النفس جبل عظيم شاق في طريق السير إلى الله عز وجل. الإمام ابن القيم رحمه الله amepiga mfano wa nafsi ni kama jabali. Nafsi mfano wake ni kama jabali kubwa sana, tena jabali lenyewe ni gumu kulipanda na ni kizuizi jabali hili kinachozuia watu katika njia yao kuelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa kullu sa'irin la tariqa lahu illa ala dhalika aljabal, na kila anayesafiri na kuelekea kwa Allah azza wa jalla hana njia isipokuwa ni lazima akwee na kulipanda lile jabali. Fala budda an yantahiya ilayhi, katika njia yake ni lazima atapitia na kuishia katika hilo jabali. Walakin minhum man huwa shaqun alayhi wa minhum man huwa sahlun alayhi wa innahu la yasirun ala man yassarahu Allahu alayhi. Kisha akasema, lakini kuna baadhi yao ambao jabali hili kulipanda ni uzito sana, na kuna wengine ni sahali kwa wao, na hakika ni jepesi kulipanda jabali hili kwa yule ambaye Allah atamfanyia wepesi na usahali. Kwa hivyo mtasawar kuwa watu waelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Njiani kuna jabali kubwa, na jabali lenyewe ni lazima ulikwee na kulipanda ndio uendelee katika njia yako. Usipopanda huwezi kufika. Lile jabali ni kizuizi. Ndio mfano wa hii nafsi. Kuna wengine ambao ni uzito kwa wao kupanda, na kuna wengine ambao ni sahali kwa wao kupanda, na wale ambao ni sahali kwa wao kupanda aliyewafanyia sahali ni Allah subhanahu wa ta'ala. Asema wa fi dhalika aljabal awdiyatun wa shu'ub, katika jabali lenyewe lile kulipanda kuna mabonde mengi tu mle ndani, wa aqabat wa uhud, na kuna njia ngumu kupita katika jabali lile na vizuizi, wa uhudun, na kuna mashimo katika lile jabali kulifikia juu, wa shaukun wa ausajun, na kuna miba na kuna miti ya miba, wa ulayqun wa shibriqun, na yote haya ni aina ya miti ya miba yanayokuwa katika jangwa na katika majabali. Walususun yaqtati'una at-tariqa 'ala as-sa'irin, na kuna majambazi wanaowavamia watu katika hii njia, wale wanaopita, wala siyama ahlul layl almudlijin, haswa haswa wale wanaopita wakati wa usiku. Huu ni mfano upigie namna gani itakuwa kulipanda jabali hilo. Bila shaka kutakuwa na uzito. فإذا لم يكن معهم عدد الإيمان ومصابيح اليقين تتقد بزيت الإخبات، ikiwa hawajajiandaa na silaha ya iman na taa za yaqini ambazo zawashwa na mafuta ya unyenyekevu, wa illa taallaqat bihim tilka almawani', ikiwa hajajiandaa hivi basi vile vizuizi vitamzuia, vitamshika asiweze kupanda. Watashabbathat bihim tilka alqawati', vitashikamana na wao na kuwazuia vile vikata njia, wahalat bainahum wa baina sayr, na kuwazuia wao wasiweze kuendelea na safari yao. قال فإن أكثر السائرين فيه رجعوا على أعقابهم لما عجزوا عن قطعه واقتحام عقباته. Wengi katika wasafiri walirudi nyuma, wakarudi nyuma waliposhindwa kukata masafa haya na kukwea lile jabali na kupita katika hivi vizuizi. Washaitanu ala qullati dhalika aljabali ay a'lahu yuhadhdhiru an-nasa min su'udihi wa irtifa'ihi wa yukhawifuhum minhu. Na sheitani yuko juu katika lile jabali, kilele cha lile jabali amesimama sheitan awatahadharisha watu kutokamana na kupanda pale juu na kuwahofisha watu wasipande. Fayattafiqu mashaqqatu as-su'ud wa qu'udu dhalika al-mukhawwif ala qullatihi wa dha'fu 'azimati as-sa'iri wa niyyatihi fayatawalladu min dhalika al-inqita'u war-ruju'u wal-ma'sumu man 'asamahu Allah. Sasa hapa kumekusanyika vitu vingi katika hiki kitu kimoja. Ndani yake kuna mashaka ya kupanda lile jabali, kisha amekaa pale juu yule anayewahofisha watu, kisha kuna udhaifu wa azma na nia. Sasa hapa kwazaliwa watu kukatikiwa katikati na ile safari na kurudi nyuma, na atakayeokoka na kuhifadhiwa ni yule ambaye Allah amemuhifadhi subhanahu wa ta'ala. Aendelea kusema Ibn Qayyim, asema وكلما رقي السائر في ذلك الجبل اشتد به صياح القاطع. Kila anapopanda aenda katika ile safari yake, apanda lile jabali, yule aliyoko juu yule sheitan azidi kumpigia kelele, we utaanguka, we usije huku, ampigia kelele kwa sauti ya juu zaidi. Watahdhiruhu wa takhwifu, amtahadharisha na kumtia hofu. Faidha qata'ahu wa balagha qullatahu, Akishakata ile njia na kufika katika kilele, inqalabat tilka almakhawif kulluhunna amanan, yale yote aliyokuwa akiyahofia yale aliyopitia pale yageuka kule juu ni amani kabisa, hakuna chochote. Wa hinaidhin yashulu as-sayr, na hapo ndipo itakuwa sahali kwake yeye, na huwa sahali kwake yeye kuendelea na safari yake. Watazulu anhu awaridhu at-tariq, vile vizuizi vya njia vyaondoka. Wa mashaqqatu aqabatiha, na uzito wa vile vizuizi pia huondoka. Wayara tariqan wasi'an aminan, juu kule aona ile njia kumbe ni pana tena yenye amani. Yufdhi bihi ila almanazil walmanahil, na hapa kusudia ila aljanna, yampeleka katika daraja za juu na sehemu za kukirimiwa. Wa alayhi al'alam, na kuna alama za kumuonyesha njia. Wa fihi aliqamatu qad u'iddat lirakbi arrahman, na huko juu kuna sehemu za kushukia wameandaliwa wale wageni wa Allah subhanahu wa ta'ala. فبين العبد وبين السعادة والفلاح قوة عزيمة وصبر ساعة وشجاعة نفس وثبات قلب، والفضل بيد الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم. Akamalizia Ibn Qayyim kwa kusema baina ya mja na kufaulu katika maisha yake ni awe na nia yenye nguvu, azma, na awe na subra kwa kile kipindi atakachokuwa hapa, na awe na ushujaa wa nafsi, na awe imara katika moyo wake, na fadhila yote iko katika mikono ya Allah, humpa anayemtaka katika waja wake subhanahu wa ta'ala. Na huu ni mfano adhimu ameupiga Ibn Qayyim rahimahullah. Sheikh Abdul Razzaq يقول وهذا المثل يبين لنا حال النفس أيضا، mfano huu pia watubainishia hali ya nafsi, wa annaha tahtaju min sahibiha ila taahudin wa mualajatin wa mudawatin, na kuwa yampasa yule mwenye ile nafsi awe daima aitizama nafsi yake na kuiponya polepole na kuipa dawa. Fa in lam yujahidha bitariqi ash-shar'i wa yasbir ala dhalika tafallatat minhu wa dayya'athu, ikiwa hatapigana na nafsi yake kwa njia sheria ilivyomuelekeza na kuwa na subra, basi itamponyoka ile nafsi yake na itakuwa ni sababu ya yeye kuangamia na kupotea. Khatima. قال وبعد ما تقدم من بيان هذه القواعد التي تعين العبد على تزكية نفسه وتطهيرها، baada ya haya yaliyotangulia katika kubainisha misingi yanayosaidia mja katika kuitakasa nafsi yake na kuisafisha na kuitahirisha, ظهر بجلاء حاجة النفس إلى المحاسبة ما دامت في دار المهلة والعمل. Hapa yadhihirika wazi haja ya nafsi kuwekwa katika muhasaba, kuhesabiwa, maadamu ile nafsi iko katika hii nyumba ambayo ina muhula, hii nyumba ya dunia ambayo ndiyo sehemu ya kufanya amali. Qabla an yaqifa al-insanu baina yaday Allahi azza wa jalla yawm al-qiyamah وقد أهمل إصلاح نفسه وكانت سبب هلاكه. Kabla hajasimama mja mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala siku ya kiyama na amezembea kuitengeza nafsi yake duniani, ikawa ni sababu ya yeye kuangamia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. وقد كان السلف الصالح يذكرون الناس ويوصونهم بضرورة محاسبة النفس وإصلاحها. Na walikuwa wema waliotangulia wakiwakumbusha watu na kuwahusia kuhusu dharura na umuhimu wa mtu kuihesabu nafsi yake na kuitengeneza kabla fawati al-awan, kabla wakati haujakwisha na kuondoka, wa hulul al-maniyya, na mauti kumfikia. ويحسن في ختام هذه الرسالة نقل بعض الوصايا التي جاءت عنهم في هذا الباب. على رأس هؤلاء Al-khulafa al-arba'a ar-rashidun. Sema nani vizuri hapa mwisho katika hii risala kunukuu baadhi ya nyasia ambazo zimekuja kutoka kwa salafu salih ridwanullahi ta'ala alayhim, wakiwa juu kabisa katika salafu salih wale makhalifa wanne waongofu. Tataja katika kikao cha leo biidhnillahi ta'ala wasia Abu Bakr as-Siddiq na Umar al-Khattab, kisha kilichobakia inshallah tutajaribu tumalizie katika kikao cha kesho insha Allah ta'ala. قال الخليفة الراشد أبو بكر الصديق رضي الله عنه: اعلموا عباد الله أنكم تغدون وتروحون في أجل قد غيب عنكم علمه. Jueni waja wa Allah kuwa nyinyi asubuhi huenda na jioni katika kutembea kwenu na kufanya shughuli zenu mwasongelea ajal, siku yenu ya kuondoka duniani ambayo imefichwa kwenu nyinyi ujuzi wake, hakuna anayejua lini atafariki. Wama tadri nafsun madha taksibu ghada wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamut. Hakuna mtu yajua kesho atachuma nini, wala hakuna mtu anayejua katika ardhi gani atafariki. Hakuna yote anayejua ilmu. Hata mitume hawajui ile siku atakaondokea duniani. Hii siri yake iko kwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, hakuna yeyote anayejua. Kwa hivyo mwatoka asubuhi na jioni mwarejea, mwenda katika shughuli zenu. Kila siku ikisonga mwakaribia ile siku ya kuondoka duniani ambayo imefichwa, hakuna yeyote anayejua. Fa in istata'tum an tanqadhiya al-ajal wa antum fi 'amali llahi faf'alu, ikiwa mtaweza mkawa mtapitisha haya masiku yenu Allah aliyowapa hapa duniani hali ya kuwa mafanya taa na amali zinazomridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, basi fanyeni. Na ndio ukaona mitume wa Allah alayhi salatu wassalam, kwa sababu hakika huu wao waliufahamu zaidi kuliko mtu yoyote, wakawa ni azhadun nas fi dunya. Hakuna mtu ambaye ameipa mgongo dunia hii kama mitume wa Allah alayhi salatu wassalam. Kufikia kiasi Mtume sallallahu alaihi wasallam hakujenga nyumba ya mawe kwa kuwa aona ule wakati ushakwisha wa yeye kuondoka. Hata nyumba yake pia ni ya udongo. Na ukubwa wa nyumba ya Mtume sallam ukitaka kufahamu ni kuwa anapolala mkewe Aisha hawezi yeye kuswali mpaka akunje miguu. Maana akitaka kusujudu amguse miguu Aisha, asongeze miguu yake ndio aweze kusujudu. Hii ndio kiasi cha nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu alikuwa yajua uhakika wa hili jambo. Wala tukisema haya tumaanishi kwa sasa nenda katafute chumba chako kifanye kidogo. Lakini watu wako tofauti katika daraja zao za zuhud katika hii dunia na wara. Tuchukulie mfano Mtume sallallahu alaihi wasallam, nyote mwafahamu hadithi ya kuwa aliona tamra, tende imeanguka chini, akamwambia mmoja katika masahaba, khudha fakulha, chukua hii tende moja ikula, fa wallahi laula annani akhsha annaha min as-sadaqa la akaltuha, lau kama mimi siogopei kuwa hii tende moja yaweza kuwa ni katika sadaqa ningeila mimi, lakini nachelea kuwa yaweza kuwa ni ya sadaqa. Tupige huu mfano kisha tuangalie kuna percentage ngapi hivi sokoni ukitembea tende kaanguka kuwa hii ni ya sadaqa, yani waipa kama asilimia ngapi kuwa ile tende ni ya sadaqa. Nafikiria ukiipa nyingi ni asilimia 5%. 5%, asilimia 5 kwa ile tende ni ya sadaqa. Sasa hii wara ya daraja hii ni ya hali ya juu sana Sababu Mtume sallam amewacha ile kuchelea kwa isije ikawa ni sadaka ambayo ni haramu kwake, lakini nisba ya kuwa ni sadaka iko mbali sana kuwa hii ni sadaka. Leo mtu auliza kitu hii halali ama haramu, akiambiwa na mtu hii ina shubha hapa, basi halali mpaka nione kuwa ni haramu, mpaka nihakikishe kuwa ni haramu nitawacha. Akasahau hadithi mdaa ma yaribuka ila ma la yaribu. Bali kuna watu ambao akiambiwa hii ni haramu atatafuta njia yoyote, atafute mtu yoyote ambaye atamwambia ni halali, hata kama ni kwa mbali tu, almuhimu aparamie lile jambo alifanye. Sasa watu wako tofauti katika hili, lakini kama anavyotaja Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu, kwa kadri ya vile utakavyoweza wakati wako utumie katika taa, kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Walan tastati'u dhalika illa billah, na hilo hamtaliweza isipokuwa kwa msaada wa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah akikupa tawfik utaweza, hakukuwafikisha utaweza. Fasabiqu fi muhli ajalikum, kwa hivyo shindaneni katika mambo ya kheri katika ule muhula ambao mmepewa kabla ya kufikiwa na mauti yenu. Kabla an tanqadhiya ajalukum fayaruddakum ila aswa'i a'malikum, kabla ya muda wenu kuisha hapa duniani ukaondoka, mkarejea katika amali mbovu kabisa mlizozitanguliza kule mbele. Fa inna aqwaman ja'alu ajalahum lighayrihim wa nasu anfusahum, kuna watu ambao nyakati zao wamewaekea wengine wakajisahau nafsi zao. Kivipi? Yeye ajishughulisha na mambo ambayo hata hayamuhusu, kama unaingilia yule, ingilia haya, ingilia mambo ambayo hayana maana kwake. Kuna watu kwa mfano kila siku akiamka asubuhi aenda maskani, jambo la kwanza kabisa maskani. Kuna wengine washindana nani amefungua maskani. Kuna mabenchi wametengeza pale kwenda kukaa pale, basi watakaa mchana kutwa pale, wajuana wenyewe, watakaa pale mpaka usiku. Kile ambacho chamkatiza yeye kukaa pale na upuuzi wake ni labda aenda kula akirudi, sijui swala. Maana wengi katika wanaofanya hivi hata swala pia yampita. Salamu alaykum wa alaykum salam, time ya sala jamaa, tuombe Mungu usisahau nenda twaje sisi. Salamu alaykum wa alaykum salam, usisahau kutuombea Mungu bwana ukifika huko. Anendeni bwana, mmejaliwa haya, sisi tunjaliwa bwana. Mbona ukwenda kuswali ukasema unjaliwa? Nenda kaswali kesho sema ninajaliwa. Ukae tu wewe kwenye upuuzi, anayepita hivi anayepita hivi anayepita hivi, wa mazungumzo yao mambo ya watu tu, ya huyu ampita yule ampita, hana la maana kabisa. Ndo umri wenda hivi. Kisha washangazwa na vijana kama hawa, waweza kukuambia yule kijana, lakini mimi wajua sina kazi bana. Una kazi kweli? Una hakika una kazi ama hutaki kazi? Wewe umekaa maskani miaka yote, utakushika kalamu kwa ofisini na koti? Haiwezekani. Wale wale ukaa ofisini pale wampitia elimu ile hivi, wakapitia mambo ya elimu, wakasoma we mpaka wakafika pale walipofika, wakashika kalamu zao. Sasa we mtu wa pirika pirika we pia, eti akiambiwa kazi fulani fanya, ile kazi bwana, kazi gani bwana ile bwana, mimi siwezi kufanya ile kazi bwana. Kaa hapo maskani, ndio umri waenda hivyo. Eti yeye pia achagua kazi. Ushamuona mtoto wa hapa Mombasa hapa kwetu akiambiwa uze miogo akauza? Ushamuona? Ama atakwambia kazi za kipumbavu pumbavu hizi. So sema hivi. Au nenda sokoni kachukue kreti ya tomato ile, fungua na wewe pia sehemu pale uza. Mimi mfanye kazi ile? Siwezi bwana. Kisha anze kutoa maneno machafu kama yale. Lakini yule anayefanya kazi ile wala riski yake ya halali, muazzaz mukarram, ajiheshimu nafsi yake. Lakini watu wapoteza umri wao, la faida ya dunia wala faida ya akhira. Hakuna faida yoyote, amekaa tu yeye, hana faida ya dunia wala akhira. Hawa pia wapo.
Fa anhaakum an takunu amthalahum. Abu Bakr as-Siddiq akwambia na wakatazeni nyinyi msiwe kama mfano wa hao, kazi yao kupoteza umri wao tu. Falwaha alwaha, haraka haraka, upesi upesi, as-sur'a as-sur'a. Thumma an-naja an-naja, kujiokoa, mjiokoe kabla ya wakati. Fa inna wara'akum taliban hathithan marruhu sari'un, yani al-maut. Kuna yule anayewafuata taratibu yuko nyuma yenu yuaja, lakini akija atapita na wewe haraka sana, yani mauti. Kila siku ikisonga ujue wasongea katika kuondoka duniani. Na hapa pia utashangazwa na watu wengine, eti kuna watu mpaka leo baba zima la sherehekea birthday. Pumbavu kweli kweli, jibaba zima la sherehekea birthday. Wewe wajua washerehekea nini wewe? Sasa hivi ninafikisha miaka 20. Ukufikisha umpoteza miaka 20. Ingelikuwa unaambiwa una miaka 20 uko mbele, basi furahia. Lakini wewe wafurahia miaka imepita kwenye upuzi na mambo yasiokuwa na maana. Na hawa wengi wanaosherehekea hivi ni watu ambao wapoteza umri wao katika mambo ya kijinga yani. Afurahia kukaribia mauti yake, sababu kila mwaka unaopita ndio mauti yako yakaribia. Baba zima lisokaa chini likajihesabu nafsi yake, kwa sasa nimefika umri wa miaka 40, nimejiandaa kwa nini kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala? Limeketi happy birthday to you. Ha. Mbali tusizungumze kwa mfano hukumu ya kisheria kuwa ni haram, ni tashabbuh bil kuffar, tusizungumze hii. Wewe ujioni pumbavu wewe? Yani washerehekea mauti yako kukaribia, hujioni kama akili yako si mzima wewe? Alafu wajiona wameendelea, yule akisema haramu kusherehekea jambo, wale watu wa nyuma wale wako nyuma, kila kitu haramu wale. Wewe ndo mwerevu eh? Umfika miaka 80 pia washerekea. Subhanallah. Eti asherekea mfika miaka 80. Umejiandaa vipi kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala wenda kukutana naye? Hiyo miaka yote iliyopita hebu iangalie vizuri, ya kufurahisha kweli kuwa umepita miaka vizuri katika taa, umri wako umetumia vizuri, ya kufurahisha kweli, hata usherekee. Kabla ya kuzungumzia hukumu, nasema yaonyesha ule uchache wa akili za watu kama hawa. Sasa kama wewe washerehekea, jua hivyo kuwa akili yako kidogo iko punguani, sababu hakuna mtu asherehekea siku yake ya kufa. Mtu akaribia siku yake ya kufa, ye kila mwaka asherehekea. Na yasikitisha akiwa ni Muislamu sasa, yani mtu ambaye maisha yake yote Allah subhanahu wa ta'ala amempangia kila jambo, maisha yake yote yote amepangiwa. Wallahu almusta'an. Lakini wacha siku ile mauti yakifika, utajua happy death to you, utajua hiyo siku hiyo. Si happy birthday, utajua happy death siku hiyo. Utajua kama ulipoteza umri katika upuzi. Ikiwa watu wema wajutia, vipi wale waovu waliopoteza umri wao? Watu wema wajutia si kwa kujuta kuwa enda kwenye hasara, la, lau kama angelikithirisha zaidi amali njema, pengine labda aona angepata daraja za juu zaidi. Leo aja mtu muovu atajuta kiasi gani? ويقول الخليفة الثاني عمر بن الخطاب رضي الله عنه: حاسبوا أنفسكم قبل أن تحاسبوا، jisabuni nafsi zenu kabla hamjahesabiwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kaa chini, jiangalie nafsi yako, mpaka sasa hivi ninavyokwenda niko sawa mimi kweli? Hivi yani ninavyokwenda niko sawa mimi? Leo nikaondoka duniani hapa, hisabu itakwendaje kule? Hapa ukijihesabu itakuwa sahali kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wazinu anfusakum qabla an tuzanu, jipimeni nafsi zenu kabla hamjapimwa kesho akhira. Amali zenu ziwekeni katika mizani, angalia mema yako maovu yako hapa hapa duniani. Hebu fikiria wewe, Allah subhanahu wa ta'ala kwa rehma zake asema man jaa bil hasanati falahu ashru amthaliha, Waman jaa bisayiati fala yujza illa mithlaha, anayekuja na jema moja alipo mara ngapi? 10, bali zaidi, kama ilivyokuja katika hadithi, ila 700 dha'fin ila adha'afin kathira. Lakini ovu Allah subhanahu wa ta'ala kulipa vile vile, hakuzidishii ovu. Allah hamdhulumu mja wake, ovu moja lile lile utalipa. Sasa wewe fikiria, huyu amekuja kesho siku ya kiyama mbele ya Allah, huu upande wa 1 is to 10 umeshindwa na 1 is to 1, huyu ana kheri gani? Yani tutakuwa tuna udhuru gani mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Huyo shangamia, yuwastahili kuangamia ambaye atakwenda mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala wakati kile kimoja kwa 10 kimeshindwa na kimoja kwa kimoja. Tuna udhuru gani kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Kwa hapa hapa mtu ajihesabu nafsi yake, ajipime nafsi yake. Watazayyanu lil'ardhi al-akbar, mjipambe kwa hiyo siku ambayo mtaletwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yauma tu'raduna la takhfa minkum khafiya, siku ambayo mtaletwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala hakitafichika chochote katika siri zenu nyote nyinyi. Yauma tubla sarair, siku ambayo siri zitakuwa wazi, watu wote wataona. Sallallahu alaihi wasallam. Lakini mja hapa hapa akiomba maghfira kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala atamstiri kama alivyomstiri hapa duniani, na kesho akhira atamstiri. Lakini kwa yule ambaye alijihisabu hapa duniani kabla kesho akhira. Na huu ni wasia mzuri sana aliyotoa Al-Khalifa Ar-Rashid Amir al-Mu'minin Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu wa ardhah al-Faruq. Insha Allah taala katika kikao kitakachokuja tutamalizia wasia wa Uthman ibn Affan, kisha wa Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhuma, baadhi ya nyasia alizozitaja Sheikh Abdul Razzaq hafidhahullah kutoka kwa salafu salih ridwanullahi ta'ala alayhim. Naktafi bihadha alqadr, وبالله التوفيق. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيك.